Ndio.
Mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi za Mwanza?
Poa sana. Uko wapi?
Niko Dar es Salaam hapa.
Uko da?
Ndio.
Siku nyingi sana ndugu yangu.
Ah, fresh kwema.
Anyway, twende kwenye mada moja kwa moja. Wakati napita kwenye peji ya msanii mmoja anaitwa Dr. Xolly Bwana Harusi kutoka Mwanza.
Ndio.
Ameposti wimbo wake mpya unaitwa Chuku Official Music Video ambayo imetoka leo na imefanywa na yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Directed by Director Cameroon, audio amefanya James Bab, mastering amefanya H Paul, alafu wakaweka na The Richest Entertainment.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye comments nikaona kuna Mark Studio Photo ambapo kuna comments zako umeziweka.
Okay. Ndio. Ndio.
Ya kwanza unasema wewe hii ngoma yangu umeiba, yeye akakujibu du, hatari sana.
Ndio. Ndio.
Nyingine ukaandika unataka ni kuvuruge ndugu, achia ngoma hiyo.
Mhm.
Hii ngoma ni mali yangu mimi by mimi, baadaye natoa demo na master yake vyote ninavyo hadi voko zote.
Ndio. Ndio.
Hii ngoma vipi?
Ni kweli.
Hebu tuelezee vizuri jinsi ambavyo unaielewa, umiliki wake ukoje, tuweze kufahamu.
Hiyo ngoma, bwana mtangazaji, nimefanya mwaka juzi
Ndio. Mwaka juzi
katika studio yangu ya Max Studio Kirumba Mwanza.
studio yako ya Max Studio, yani studio ya audio, studio ya picha au ilikuwaje?
Audio pamoja na picha. Ziko zote mbili, ya audio pamoja na picha.
Ndio.
Chini ya producer ambaye alikuwa anakuja pale kama msaidizi wa producer nani Charlie Nexus, James Babu.
Okay, kwa hiyo James Babu alikuwa anakuja kama msaidizi wa Nexus.
Alikuwa pale kama msaidizi wa Nexus kwa sababu kama Nexus hayupo, James Babu alikuwa anafanya kazi pale.
Ndio.
Baada ya siku kuwepo pale, kuna siku ambayo hiyo ngoma tulifanya mimi nikiwa na James Babu wawili, nikahitaji mtu aingize verse kwa sababu nilifanya chorus, nikamwambia hivi James Babu, nahitaji mtu ambaye anaweza akafua akaingiza verse.
Ndio. Okay. Wewe ulifanya chorus ukahitaji mtu ambaye ana flow aweze kuingiza verse. Sawa?
Ndiyo. Na Dr. Xolly alikuwa anakuja pale kama msanii underground, ni underground of course, kwa sababu yule mimi ndo nimempokea pale akiniomba msaada mimi,
Na okay. Sawa.
na mimi ndo nimemsimamia kujulikana kuwa Dr. Xolly, acha wengine wanaombeba beba.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Alivyokuja pale mimi
Lakini kabla, yani wakati mnatengeneza ile beat wewe na producer mlielewana nini?
na producer, mimi nilihitaji mtu wa flow pale kwa sababu ile mali producer nilimwambia hii ngoma ameitengeneza producer, nikamwambia mimi nitie nini, nitie vocal kwa ile chorus. Ile ngoma ilinivutia hadi kufikia hatua ya kuifanya nini, ya kuingiza ile chorus.
Ndio.
Sasa baada ya hapo ndo Dr. Xolly nikamkubalia mimi, nilimwomba Dr. Xolly, yani mimi ndo nilimwambia dogo, mdogo wangu njoo usimamie hii kazi, ingiza hapo.
Ndio. Okay.
So nataka kutoka, ingia hapo.
Ndio.
Baada ya kufanya akafanya verse,
Okay.
akaingiza verse kwenye ngoma.
Sawa.
Baada ya kuingiza verse, hiyo ngoma ikawa imetengenezwa na producer, ikakaa vizuri.
Okay.
Baada ya kuisha, mimi hiyo ngoma ikawa mali yangu, nikawa nimekaa nayo kwenye external yangu mpaka nao, yani mpaka leo, master nzima ikiwepo vocal na nili zile ile beat hadi ngoma yenyewe
Ukawa umeichukua wewe.
zote ninazo.
Ina maana mlielewana vizuri na producer kwamba hiyo ni mali yako wewe.
Ndiyo, ni mali yangu mimi, na hata kama isingekuwa hivyo basi ingekuwa ni makubaliano ambayo yangeweka kati yangu mimi na producer, yeye akiwa amemuomba.
Sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini nakumbuka hii ngoma pia mliwahi iperform katika klabu moja inaitwa Club Bottom, Rock Bottom iko Mwanza.
Ndiyo, na nisha kuiperform pale.
Ikiwa ni ngoma ya chukuchuku. Sijui kama niko sahihi.
Ni kweli kabisa, huko sahihi.
Okay. Kwa hiyo wewe una umiliki halali wa ngoma hii.
Ndiyo, na umiliki halali wa ngoma hii.
Wakati umeiona hiyo teaser ya ngoma mpya sasa ya Dr. Xolly akiwa amefanya yeye mwenyewe,
Ndiyo.
umefikiria nini?
Nilichofikiria na mimi niweke na mimi ni realize YouTube. Si anataka amefanya kitu kwa kuwa yeye ameona kwamba ni sawa, pasipo kunishirikisha na kuniambia kwamba Ameisample au ameifanya nini? It means ameisample ile ngoma ina mastering imesampliwa, ameisample hivyo.
Kwa hiyo time hii hapa uko live kabisa na Msela TV. Hebu tuambie sasa, wewe unamwambia nini Dr. Xolly?
Mimi sina ugomvi naye kwa sababu ni mdogo wangu, alafu kingine pia tunasaidia, namsaidia, yani of course nampush katika maisha tu.
Unampush.
Mimi nimeanza kuwa na brand mjini kabla hata yeye hajafika mjini. Sawa.
Twende direct kwenye kuhusu ngoma. Ngoma aifute au aiache au akutafute muweze kuongea au nini ambacho nataka akifanye kwa ajili yako?
Anitafute aweze kuongea na mimi nijue kitu gani ambacho ninachofanya, lakini kabla ya hilo mimi mwenyewe hiyo ngoma naiachia leo. Nipe tu masaa, yani saa moja naipandisha YouTube.
Na wewe unaiweka ya kwako.
Yeah, hiyo hiyo.
Kwa hiyo akikutafuta maelewano yatakuwepo, haina shida.
Akinitafuta maelewano yatakuwepo, ila ikizidi saa moja ajue kwamba license yote inayo na YouTube, na sidhani kama anaweza kaipandisha hiyo ngoma. Hata kama ameipandisha tena kama
Maana tayari ipo YouTube na ina masaa kadhaa na viewers wapo wanaendelea kupanda.
Ndio.
Maana kama YouTube tayari kishaweka.
Sasa mimi mwenyewe ninakuja. Yes, amepandisha. Mimi naipandisha muda si mrefu.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hapo kama unapandisha nayo muda sio mrefu, ina maana sasa zinaenda kushindana. Tuone ya nani mkubwa, si ndio? Au lengo lako ni lipi?
Ni sawa, ni sawa. Kwa hiyo sikaamua kwa sababu amefanya kitu pasipo kuniambia, it means kwamba anaonyesha kwamba anaweza. Mimi siko Mwanza, lakini angepigia simu, hamna mtu ambaye anaweza kosa namba yangu au hamna mtu ambaye amjui Mack Studio. Hayupo.
Okay, asante sana.
Haina noma, asante pia.